Mheshimiwa Spika, majibu ya waziri yananipa wasiwasi kwa sababu mimi nimekuwa mjumbe wa kamati ya viwanda na inaposemekana kwamba huyo mwekezaji wa kwanza ana matatizo na serikali na anaonekana kwamba uwezo wake haupo. Sasa majibu ambayo anatupa waziri ni ya mkandarasi ni mwekezaji mpya au mwekezaji wa kwanza?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Ni kweli mkandarasi huyu baada ya kutokutekeleza mradi huu kwa wakati kulingana na mkataba ule wa awali, serikali tuliweza kufanya uwezo wa mkandarasi huyu, na kweli katika moja ya vitu ambavyo vilionekana ni kwamba alikuwa na uwezo mdogo, lakini baada ya majadiliano hivi karibuni amesema anaweza kufanya, lakini bado tunaendelea kuona kama kuna mwekezaji mwingine ambaye anaweza kuwekeza baada ya kumalizana na huyu aliyeko mwanzo kama atashindwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, katika majadiliano haya mojawapo ni kuona na kutathmini uwezo wa mwekezaji huyu wa mwanzo Sichuan Hongda, na tukiona kwamba hana uwezo kulingana na taarifa ambazo tumezipata na vyanzo vya kutoka nchini kwake, then tunaweza kutafuta sasa mwekezaji mwingine kulingana na utaratibu wa mkataba wa awali ambao lazima wanawake tuvunje au tutafute namna nyingine ili kuhakikisha mradi huu unakamilika kwa manufaa ya nchi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, haya yote katika majadiliano haya sasa hivi yanazingatiwa. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, nadhani hoja ya msingi mjipe muda. Majadiliano na huyo aliyepo yanaisha lini, ili haya mkishaona kwamba ameshindikana tafuteni mwingine, sio lazima mkae naye miaka na miaka. Kama alishindwa kuonyesha uwezo huko nyuma, saizi mnaona huenda anao, basi malizaneni naye. Jipeni muda, kwa maana ya kwamba ili bunge lipate picha kwamba serikali inayo nia ya kuwekeza kwenye hili eneo. Kwa sababu pungufu ya hapo hili jambo litakuwa nini? Yani mnang'ang'ania mtu ambaye mmejadiliana naye na imeshindikana mpaka leo. Kwa hiyo Mheshimiwa Neema Mgaya, ili swali lake nadhani utembee nalo Mheshimiwa Waziri, ni muhimu sana. Haya maswali yote ya nyongeza yaliyoulizwa myazingatie kwenye hayo majadiliano. Wabunge wanataka majibu ya kuanza kwa mradi huu. Asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge.